Na huko Busia, changamoto kuwa kuna ukosefu wa madarasa ya kutosha ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi madarasani katika shule mbalimbali tulizozuru. Shule nyingi za msingi na za upili ikiwemo ile ya Nambale Urban na St James kaunti ya Busia zimepokea zaidi ya asilimia 85 ya wanafunzi kwa siku ya pili ya ufunguzi wa shule kwa mujibu wa walimu wakuu.
Hatujapata ripoti yote ambayo labda pengine kuna mwanafunzi ambaye alipata ujauzito, na hasa kwa wanafunzi wa darasa la 8 wale ambao tunajua kikamilifu vile tulikuwa nao mwaka jana au kwa muhula ambao uliopita, wote 109 wale ambao kwa darasa la 8 walikuwa wamerudi kwa shule.
Mbali na ukosefu wa madarasa ya kutosha, uhaba wa maji ya kutosha pia ni changamoto kubwa katika baadhi ya shule hizi za umma. Kwa mujibu wa mmoja wa wamiliki wa shule za kibinafsi Mercy Wanyonyi, serikali sasa imetakiwa kutimiza ahadi yake ya kutoa fedha kwa shule za kibinafsi hata kupitia kwa mikopo.
As a school, we are trying our level best to ensure that we are prepared following the COVID-19 guidelines, ensuring that we have sufficient water for hand washing and soap. And what will be a challenge will be social distancing, especially in our classes. But we've tried our best to ensure that we get to achieve this, not to 100%, but we trust that we'll be able to achieve this. For the masks, we've been able to communicate with the parents to ensure that they bring in their children, those ones in boarding, with washable masks that will be sufficient to take them through the term.
Katika baadhi ya shule za msingi kwenye eneo bunge la Budalangi, wanafunzi ambao walifika shuleni pasi kuvalia barakoa walirejeshwa nyumbani.
Tulilazimika kama shule kuchukua jukumu la kuwakumbusha, kwa sababu hii shule iko na wanafunzi ambao hawatoki mbali sana. Shule iko katikati ya kijiji. Tukawapatia dakika chache waweze kurejea nyumbani na wavae hizo barakoa na wafanye nini, waanze kurudi kwa shule, na ndiyo hivyo wanakuja.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.